Asante, asante.
Hey, Gatwe. Nimerudi.
Sasa Karimi,
Poa. Kwani leo unanisalimia na tumadharau to pesa nane?
si madharau, najua unakujanga hapa unaanza kunipigia kelele, sema.
Ama juu umenunua sukuma leo, umendanganya nani leo? Hawajakudanganya.
Nimedanganya mtu nini? Si ni ile siku pekee sikuwa na stoko.
Nimekukujia twende saluni.
Ah, si nilikwambia mimi sitaki kupelekwa saluni, nini shinda yako unanisalimia?
Haya, hujasalimia mgeni wangu.
Mgeni wako sasa.
Eh. Eh.
Uko poa?
Aha.
Sasa nikuulize,
Ukoaje Gatwiri?
Mm.
unataka nini? Aki Karimi, usikuje kunikombanisha tena.
Ah ah.
Leo unaona venye umenipata nikiwa kwa mundu mzuri.
Kwankwire ukampa ibisi nkuletere mkuru. Nimeona nikuje hapa nikuletee mtu fulani hapa alafu nimekununulia kasinao. Mtu imbije wo kuimpara hii kitu ni kula tu.
Yaani Karimi unanidharau aje? Unanilete uone venye niko na chakula hapa, nyanya, vitunguu, ati ngukuimpara.
Sasa hizi si ni za kuuza. Ria.
Ngakuimpara tena ako. Wewe Karimi unanibebanga aje lakini?
Mm.
Ati juu umeenda umesoma Dubai, ulisoma Harvard, Harvard iko wapi?
Ndio anaitwa Pinto.
Nisome.
Sasa huyu ndio kuzo. Kasichana ketu kale kazuri and working.
Sasa niintroduce kwa yu kwa nini sasa?
Si ndakuletera mukuru kwa ambagi ambaibisa. Unashinda hapo kusema oh, si leo nimeona nikuletee.
Uko serious?
Eh, huyu huoni amebeba hata mbagi za IT ni IT, anafanyanga kazi bank, hizo ma IT za bank. Mtu ako na pesa hata huwezi kaa hapa kwa kibanda.
Wewe shinda yako ni moja. Ati sasa juu ulienda university out of country, unajionanga I know everything. Unadanganyangwa na tumtu twingine, hata mimi mwenyewe Gatwiri hapa hatuwezi ndanganya. Sasa ni nani ajui Piento? Unakuja kuniintroduce kwa Piento, mtu wa IT. Mtu wa IT hii mbali unasikia kama imebeba malaptop, ni nini shinda yako?
Gwatigo mpaibisa kwa nkuletere mukuru alafu hata kuna tumaguta nkuletere uthio bubu tige kuuma mutu.
Si nilidhani tunakuja kuuliza directions. Ni yeye tulikuwa tunakuja kuona?
Si huyu ndio nimekuambia ni yule and working.
Wewe unasikia kisound hata kama mtu anaweza kuwa na mimi.
Kwani mnajuana?
Si ni customer wangu hata ukwenza Piento we nilipe ndeni yangu.
Wewe ulikopa sukuma hapa, wewe ndio unafanya.
Hapana, si nini?
Imagine hata si alikopa, imagine alituma msichana akuje kukopa.
Hapana, si ungeniambia tunakuja kuona Gatwiri.
Si ndio nakwambia nakuleta kwa mtu and working kwani?
So as I was telling you earlier, Gatwiri is my very good friend. Tulikuwa tunafanya partnership.
Sisi si marafiki, yeye ni customer. Na alafu anakujanga anachukua ndeni, hata si yeye ana ngati za
Kwa we tuguta ndakuletera waka kothio bwa smooth utiga ukaroga tindiri. Ati wewe na wewe pesa yake
Hapana, siku moja tu nilikuja hapa hivi na nikani.
pesa gani ako nayo? We Karimi, sasa shinda yako unajua ni nini?
Sasa si
Ati inya
kupaka uso.
unajaribu kusema mimi si mrembo.
Sasa unashindanga umekula githeri ya marao hapa ukauma matundo.
so si
Yaani hii ni kitu nzuri sana ya kunini.
acha ni excuse
Na si ulikuwa unasema huna njaa?
Hebu kwanza leta hii malaptop, unaita malaptop.
Karimi, no, acha hizo.
Leta, anilipe ndeni kwanza.
Oh.
Cheki Karimi.
Kwanza umefanya vizuri sana kuniletea. Wewe ati unakuja kugusa
Acha ni hizo.
Haya,
sister yangu, uko na akili mzuri wewe.
akona ndeni kama ya pesa ngapi?
Imagine ametuma wasichana watatu na halafu anatumanga tu slay queen hapa. Unaona sasa hata huwezi mfukuza sababu anakujanga
Ah, Gatwiri, Karimi, si uliniambia tunapitia hapa kuuliza direction.
Si ya kumbe hata ile mbaki nilikupata hapa, pengine hapa ulikuwa unaiba hiyo bank.
Hapana, acha hizo.
hata hawezi afford kuiva bank huyu sasa hata akili unaona juu ana
Sasa si ungenipatia bag alafu tuta nini?
Alikuwa amesimama kwa bank tukijuana, mimi nikaona.
we alikuwa amesimama
Alafu unajua alikuwa ameniambia ako na eka 20.
yaani Karimi na wewe unani we toka hapa enda.
Ni vile nilikuwa najua wewe mnaweza lima huko kwao.
We usiingie huku huko.
Gatwiri, niko njaa, si unipe hata kandizi.
Tunaenda kulima huku, wako na shamba gani?
Haya wewe hata wewe unaomba ndizi ni kimtu kiina gani hiki nilikuletea sasa?
Si ndio Karimi, hata kama unanidharau na wewe unaniletea watu kama hawa aje, broke people.
Lakini inanya kwa amenyanirite au ni wa wapi huyu? Ai, lakini anto baku, unaona anto baku ibathe nake.
So acha basi nikuchukulie 20 bob
Si
Ndani ameleta huyo mtu kenda umuita mtu kwani
nikuje. Acha nikuchukulie 20 bob nikuje unipatie bag.
alikuwa wako. Hata hakuna kitu iko ndani hapa aki.
sina kwambia hakuna, si unaona nikimbaki tu nitatafuta mtu wa kuuzia.
Hebu aga twende salon utapata mtu.
Hatuendi saluni na wewe Karimi.
Kuna mtu mwingine anaendesanga kasubaru ka blue anakutaka.
Mimi nataka mtu wa Subaru.
Si ulisema unataka mtu ako na pesa na pesa. Sasa huyu nimekuletea umesema ako na ndeni yako. Huyo wa Subaru atatupeleka mpaka salon na alipe.
Ako na shamba kubwa. Huyo si wako.
Huyu ni tabia gani si unanifunza sile nilia. Mimi nasikianga watu wakisema wewe unakuanga na tabia mbaya. Na ndio maana hata bwana yako anakaanga hapo ametembea na tusichana ndio watu hata
Ulimwona wapi? Ulimwona wapi?
sasa si hakuna mtu anatakanga kukwambia sababu wewe unajua everything.
Uko na evidence?
No it all.
Uko na evidence?
Ati nilisoma university, I know everything.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mi kama sijampata hivi, huwezi niambia au nimeona bwana yako, nimeona. Ako wapi bwana?
Bwana yako ako mpaka na mtoto nje na unajua unajifanyanga hapa sababu hata huwezi fanya kazi.
Si afadhali mimi niko. Afadhali mimi niko na bwana. Oh, wewe uko na 40 years, uko na nini? Si nisukuma tu hapa.
Si niko na biashara yangu, wewe ukatoka kwa huyo bwana yako unaweza ishi wapi?
Mimi naendanga Dubai, hiyo unasema si nilienda kusoma.
Unaendanga Dubai, unaendanga na nani na hata si bwana yako na hujaajiriwa hauna kazi. Mimi, nani anakupelekanga Dubai?
By the way, si tuonane.
Ah, na wewe Karimi acha kuenda na
Sasa nikwambie kitu kimoja. Maisha ni kujanjaruka. Wewe unashinda hapo ukisema oh bwanangu. Si ni bwanangu unipeleka.
bwana yako akupelekangi, huyo ni uongo.
Nani ananipeleka juu unakaa unanijua?
Si last time si uniambie Karimi, mimi nataka mwenye anakupelekanga anipeleke.
Well, let me tell you something. Ukiona mtu rafiki yako anaenda mahali, sema Dubai, mwingine anaenda Canada, mwambie introduce me to your friends. Bye.
Introduce me then. Na kwa Karimi na wewe unataka kunisaidia unisaidie mara moja.
Sasa bila ogo ati ndo amba lile mbaya hapa na unataka nikuintroduce. Twende kwanza nikupeleke saluni.
Alafu ukinipeleka utaniintroduce.
Nitakuintroduce kwa kimoja, si kama hicho kilikuwa hapa.
Eh. Ah, sasa na ule ndiye mnaachanga hapa hayuko karibu.
Tufunge leo, nitakuwekea stock mpya hata kama sitaoza. Twende, wacha niendewe gari Range Rover yangu nimeacha hapa ikioshwa. By the way nilinunua Range Rover.
Huo Karimi, huo si bwana yako anakununulianga, siwezi fuate funga biashara nikufuate. Bwana yako hata wewe mwenyewe ana Range Rover anaweza kuwa anakupenda aje ndio akununulie gari kubwa kuliko yake.
Sasa nikwambie kitu kimoja, ubaya yako ni kuongea vibaya.
Siongei vibaya, si ni ukweli.
Endelea kuongea vibaya. Hapa tu unaona hivyo 30 years zimekukuta hapa, utakutwa hapo. By then naenda Canada next week.
Watu wengine wakipata kapesa tu hivi. Hata hii nitauza hii. Nakwambia mtu akipata shilingi 2 anawaringia na labda hata ni mabwana za watu wanampelekanga Dubai. Sababu mimi naonanga Karimi bwana yake anakuanga mhambo msoft hivi, anaendesha kagari kandogo na yeye Karimi. It is no it all. You know I studied abroad. You know I went to Harvard. Hakuna kitu ingine unaambiangwa. Wewe unajua si bwana yake. Bwana yake sasa anaweza hata enda, anaweza hata toa fare ya kupeleka mtu Dubai wapi? Ama mimi ni wivu inanimaliza. Thank you so much guys for watching. I really appreciate your support. Please don't forget to subscribe and go to Karimi Ule Mmeru. Inaitwa tu hivyo, ni Karimi Ule Mmeru. Pitia hapo kwa channel yake pia na uhit hiyo subscribe button. Mwah! Bye.